Mchungaji, nimekuona nafasi yako sasa.
Mheshimiwa Spika, nikushukuru kwa kunipa nafasi na mimi niungane na wenzangu kwamba wizara hizi ni wizara nyeti kama alivyosema Mheshimiwa wa Bukoba, ni wizara mtambuka ambazo ni muhimu sana kwa uchumi wetu. Lakini Mheshimiwa Spika, mimi leo sitakuwa na huruma kwa mawaziri. Asilimia kubwa ya mawaziri tulionao katika serikali hii wanafanya kazi ambazo ni ad hoc au wanashughulika na kero, wanaacha swala la msingi na majukumu ya kiwaziri. Majukumu ya kiwaziri ni kushughulika na sera, usimamizi na tathmini. Lakini muda mwingi utawakuta mawaziri hawa wako barabarani, utamkuta waziri huyu anachukua rula anapima samaki, wanafanya kazi za operational ambazo inaonekana kwamba mifumo ya nchi hii imeferi. Waziri anapoanza kufanya kazi za operation, maana yake mifumo imeferi. Unamchukua waziri wa ardhi, naye anaenda mahali na kamera kutatua mgogoro wa kiwanja sijui cha Juma na Hadija, maana yake mifumo imeferi. Unamkuta waziri wa kilimo naye anahangaika sijui nani ameuza nini, wanaenda kwenye kazi za operation, wameacha majukumu yao ya kazi. Na hii inamuia rais kazi ngumu sana, inafika mahali na yeye mpaka anaanza kusuluhisha na ndoa barabarani. Hatuwezi kuendesha nchi kwa namna hiyo, kwa sababu kazi zenu mawaziri mmeacha kushughulika na masuala ya sera. Na mimi Mheshimiwa Spika, nataka nijikite zaidi maliasili, kwa sababu mimi ni waziri kivuli wa maliasili. Lakini mnashughulika zaidi na kutatua migogoro na mnapenda sana kutatua migogoro kwa sababu mnaunda kamati, ikiisha kamati mnaunda nyingine, kwa sababu kuna hela huko, mmeacha majukumu yenu ya kutengeneza sera. Hatuwezi kutoka kwenye maendeleo kama hamsimamii sera zenu. Kazi za migogoro, kuna watu wanaofanya kazi hizo, na hatuwezi kuwaonea huruma, lazima tuwaseme ndio kazi yenu mlioitiwa hapa. Wizara hii maliasili, pamoja na kwamba ina vivutio vingi katika nchi yetu, lakini bado haiko katika tano bora za kuwa destination ya watalii katika nchi hii. Hilo ni tatizo kubwa, kwa sababu tumeacha masuala ya msingi.
Taarifa.
Leo unamkuta waziri anapiga kelele kwamba anataka kulogwa, ameacha kuleta ideas za kutuhamisha kutoka hapa tulipo twende hapo mbele. Kwenye mitandao kila wakati anasema wanataka kumloga, badala ya kukaa chini apate ideas namna gani ya kukuza watalii katika nchi.
Taarifa.
Mchungaji, kuna taarifa unapewa.
Nashukuru Mheshimiwa Spika, nilikuwa naomba nimkumbushe na Mheshimiwa mbunge kwamba kwa mfumo wa kiutawala nchini mawaziri wetu ni wabunge pia, ni parliamentarians, na kama ambavyo sisi wabunge hatuna mipaka kwenye kufuatilia kero za wananchi, basi ni hivyo hivyo waheshimiwa mawaziri ambao pia ni parliamentarians kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hawana mipaka kwenye kuimplement nafasi zao za kibunge. Asante sana.
Mheshimiwa Msigwa, unapokea taarifa hiyo Mheshimiwa Mboni?
Kama waziri ni mbunge achague kimoja, anaweza kakataa waziri afanye kazi ya kibunge. Hapa hawa sisi ni backbenchers, hawa wanatakiwa watupe majibu na wafanye majukumu ambayo wamepewa kwa mujibu wa kazi. Lakini wewe unapoteza kodi ya wananchi tena, usinipotezee muda. Kwanza tufanye kazi ya wananchi. Wizara hii maliasili ina majukumu mawili: kutunza maliasili na kutangaza utalii. Kuna majukumu makubwa sana ya kutunza maliasili, nalo ni jukumu kubwa sana. Wako watu wa TANAPA, wako watu wa Ngorongoro, kazi yao ni hiyo. Tunategemea waziri asimamie sera. Narudia tena, operation sio kazi yake. Kama ni kutangaza, wako watu wa TTB kule wanatangaza. Leo kazi ya kuleta watalii hapa imebaki ya traveling agents, sio ya kwake tena. Lakini wao wanaingia kwenye operation na wanaacha kazi zao. Ndio maana kumekuwa na migongano mingi katika nchi yetu. Kwa mfano, takwimu zinaonyesha watalii wengi wanaokuja nchini, kama nilivyosema, wanaletwa na traveling agents, lakini waziri hasimamii zile sera ili kuhakikisha tubusti huu utalii uje.
Hawa wanaosema wameongezeka, wengi wao ni wale hata ukienda hawa kina Esther na kina Heche wakipita pale Serengeti nao wanajumuishwa kwamba ni watalii, nao wanaongezwa kwenye idadi. Alafu mnajaza idadi hapo kwamba watalii wameongezeka kwa sababu hatufanyi kazi ambayo tunatakiwa tufanye. Kwa mfano, waziri ambaye ni makini, kama tunataka tukuze utalii katika nchi yetu, China
Taarifa.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
peke yake mwaka jana
Taarifa mchungaji unapewa. Ndio.
Mheshimiwa Spika, naomba nimpe taarifa mzungumzaji kwamba watalii, kuna watalii wa ndani na kuna watalii wa nje. Sasa kama hawatambui watalii wa ndani, labda ni tafasiri ya kule Iringa.
Taarifa unapewa mchungaji.
angekuwa mbunge na mpuza, angekuwa mbunge makini angejua utalii wa ndani unaingiza shilingi ngapi katika nchi. Sasa kwa sababu hujui, pamoja na kwamba mnatoka Serengeti, tusipoteze muda. Kwa mfano, naishauri Wizara ya Maliasili, mwaka jana China peke yake watalii kutoka China kuja duniani kote kutembea sehemu zingine walikuwa milioni 150, lakini waliokuja Tanzania walikuwa karibu 11,000 tu. Kwa waziri makini, hayo ndio masuala ya kukaa na kujadiliana na kucapitalize katika watu milioni 150 hawa wa China, Tanzania nifanye nini ili hawa watu milioni 150 wangapi watakuja Tanzania? Lakini badala yake unawachukua wakina Steven Nyerere, mnaenda mlima Kilimanjaro. Sisi tunamtangazia nani? Muda alisema leo majuzi hapa, ndio unaenda nao kule, unafanya kazi za operation, mnapiga picha, unamtangazia nani? Mwaka huu China ilitegemewa kutoa watalii milioni 180 duniani kote, lakini huoni wizara ikikaa kwamba hapa pana mtaji mkubwa, tunataka Wachina waje. Hakuna mkakati wowote. Bahati mbaya sasa hivi imekuja hili gonjwa, labda watapungua, lakini hakuna mkakati wowote ambao kama wizara inapanga kwamba kwenye eneo hili hebu tu capitalize, tunawaleta watalii wangapi. Badala yake unaenda kutatua mgogoro wa Loliondo sijui na nani.
Taarifa. Taarifa.
Taarifa.
Taarifa. Mheshimiwa Spika, mwenzetu kwanza amejikita kwenye kulalamika, haonyeshi solution, lakini yeye ni mojawapo wa pioneer wanaopinga ununuzi wa karia zetu, kwa sababu ameonyesha watalii wa China ni zaidi ya 50,000, lakini waliofika Tanzania ni wachache. Maana yake wenzetu ambayo wana karia zao ndio hao wanapeleka watalii wengi wanaishia kwenye nchi zao. Yeye anatakiwa sasa afike mahali sasa ile pioneering yake ya kupinga Tanzania kuwa na ndege zake kwa ajili ya kuboresha utalii aanze kuanzia leo kuunga na kutupa mawazo mengine yatakayotufanya tuende mbele.
Pokea taarifa hiyo.
Mheshimiwa Spika, waziri makini angefanya projection kwamba Tanzania nataka nifanye iwe destination Afrika, watalii waje wengi, wanatoka wapi? Waziri makini angefanya projection kama hivyo, angeweza kucapitalize kutoka China kuna watalii wangapi. Sasa hivi wanaoongoza kuja Tanzania ni kutoka Marekani. Waziri makini asingehangaika na kina Steven Nyerere. Waziri makini angewachukua watu kama wakina Federer, Roger Federer. Sijui kama unamjua wewe Roger Federer. Unawatangaza duniani kama wenzetu Rwanda wameandika Visit Rwanda hapa.
Kuhusu utaratibu.
Unamchukua wachezaji wazuri wa tennis au unamchukua huyu wa basket LeBron James,
Kuhusu utaratibu. Kuhusu utaratibu.
Kuhusu utaratibu.
unatangaza nchi yako.
Kuhusu utaratibu.
Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa kanuni ni marufuku mbunge kujielekeza katika jambo ambalo haliko mezani na kumshambulia mtu ambaye
Tusikilize, tupe kanuni gani alafu ili uweze kuendelea.
Kanuni ya 28. Mheshimiwa Spika,
Hebu isome. Naomba tusikilizane waheshimiwa, twende kwa utaratibu. Waheshimiwa tusikilizane, kanuni ya 28 amesema.
Kuheshimu muda asisome.
Naam.
Mheshimiwa Spika, kwa sababu ya kuokoa muda na sijafungua tablet, naomba niseme.
Basi unaweza ukakaa tu mheshimiwa. Mchungaji, endelea, malizia dakika zako.
Kama tuko serious na kuongeza utalii, lazima tuwe serious. Rwanda baada ya kusema inavyotangazwa kwenye mpira duniani kule, imedouble watalii kuja kwenye nchi yao. Kwa hiyo unaita watu, unatangaza na watu wanaojulikana kama vile wakina Serena Williams. Unatangaza, unachukua watu hawa wakina Steve Nyerere hawa, nana nawajua. Hata hapo Blantyre ya Malawi hamna naye wajua, lakini waziri ndiye anaenda nao kuwatangaza, nana nawajua. We are not serious. Anapanda mlima tatu mbili afiki, nani unamtangazia nani? Kwa hiyo kama tuko serious na biashara hii, ni mshauri waziri, tumieni pesa, watafuteni watu, ulikuwa haupo, watafute kama watu wakina Roger Federer, wakina Djokovic wanajulikana, akipiga tennis pale ameandika Visit Tanzania, dunia nzima inaona. Na usiogope kulogwa, hamna atakaye kuloga, tangaza nchi vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika,
Mheshimiwa Msigwa, unaniacha hoi. Kuroga roga ndio kitu gani? Maana unaongea vitu ambavyo spika havielewi.
vilikuwa kwenye mitandao mheshimiwa. Sera ya utalii ilikuwa ni low volume high yield ambayo ni ya mwaka 1976. Lakini ukienda katika utendaji na jinsi waziri anavyofanya, Mheshimiwa Spika, sasa hivi na contradict. Sasa hivi wanataka mass tourism, lakini ukiangalia wanavyo practice hii ya low volume na high yield na hii ya mass tourism, katika implementation yao kuna contradiction. Fukwe hamjaziandaa, hakuna vitanda ukilinganisha na maeneo mengine.
Hiyo ni kengele ya pili mchungaji.
Mwongozo.
Wamenikatisha katisha mheshimiwa.
Kengele ya pili tayari.
Mwongozo.
Mheshimiwa Waziri wa Nchi, nimekuona umesimama.
Mheshimiwa Spika, ninaomba mwongozo wako kwa jambo ambalo limetokea. Mheshimiwa Spika, wakati Mheshimiwa Mchungaji Msigwa anajadili hoja hii, alikwenda katika kugusa mipaka.
Mheshimiwa Waziri wa Nchi.
Mheshimiwa Spika, katika sheria zote tulizonazo nchini hatuna sheria ambayo inaruhusu kilimo cha bangi mpaka sasa. Na tunayo sheria ambayo imeweka mamlaka ya kudhibiti matumizi, uzalishaji na uuzaji na ufanyaji biashara wa dawa za kulevya nchini. Bado sheria hiyo inatumika mpaka sasa. Sheria ambayo ameisema waziri wa mwenye dhamana ya uwekezaji haiendani na hayo anayofikiri Mheshimiwa mbunge kwamba kumehalalishwa uzalishaji wa bangi katika nchi yetu.
Spika.